Ambaye anamhitaji Ibra, na tumesikia kwa haraka haraka upande fulani vile, upande wa pili umesema sijui wanamhitaji kwa sababu Ibra amemfollow Diamond.
Anataka aende huko. Oh. Eh?
Ibra kashamfollow Diamond.
Follow moto. Follow bigi.
Kamfollow Biggie. Maana yake nini? Yaani unajua huyu dogo hana akili. Sawa? Unapotaka kutoka sehemu ukajitegemee, hakikisha kwanza hapo unapotoka unaweka mazingira salama. Sawa? Kiasi kwamba hata huko unakoenda upatiwe support. Kama hivi leo hii anapost kwamba amemfollow Diamond, ni kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba okay, kumbe wewe ili sekeseke lote hili kumbe kuna mtu nyuma yako. Umesoma? Umeona Baba Levo naye kamposti kabla ile sekeseke, umesoma sijui. Kwa hiyo sisi lazima tushikilie kwenye msumari B moja. Si wana hela maana yake kuzidi sisi.
Oh.
Umeelewa sijui?
Kwa hayo yote kwa sababu anaenda upande wa pili.
Hata kwa tetesi ambazo mimi ninazo, japo kwamba sina uthibitisho na sitaki fans nimtie huu ujinga, si ndio bwana? Ila kuna tetesi za ndani kabisa. Kama mfollow Big maana yake nini? Baba Levo anampost na kumzungumzia vizuri maana yake nini? Baba Levo ameshawahi kuzungumzia vizuri Konde Gang?
Hapana.
Ibra ameshawahi kumposti, ameshawahi kumfollow Harmonize, yani Diamond.
Diamond.
Lakini tumeshaona kabisa kuna viashiria vya hatari, si ndio bwana? Sasa kama kuna viashiria vya hatari maana yake kwamba nyuma ya Ibra kuna mtu mwenye fedha. Kama kuna mtu mwenye fedha, sawa, bidhaa ipo hapa. B moja tu ichukueni, lakini sio Ibra akitaka kuondoka alipe B moja. Mkataba hauongei hivyo, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Ibra kwa hichi ambacho anachojiongezea kaa la moto, si ndio bwana? Kadri siku zinavyoenda anajaribu kumvunjia heshima bosi wetu. Kadri siku zinavyoenda anajaribu kutuvunjia heshima wana Konde Gang.
Okay, sawa, manager hapo hapo. Kama Ibra anataka kujitoa mwenyewe, anatakiwa alipe kibei gani?
Mkataba wake utaongea, lakini sio B moja.
Wewe at least labda nusu labda.
Sitaki kuongea kwenye hilo na sitaki kuingilia kwenye hilo. Mambo ya mikataba ni Samu, jembe ni jembe na wengine.
Okay.
Yes, lakini ndani kabisa deep kwenye mikataba siwezi kuingia, japo kwamba nafahamu, lakini siwezi kuongea. Yes, mimi siwezi kuongea masuala ya mikataba. Mimi naongelea masuala ya muziki tu. Lakini japo kwamba ninaelewa kuna nini vinavyoendelea, lakini siwezi kuviongelea vya ndani ya carpet kwa sababu ni moja ya mwanafamilia. Kwa hiyo nikiviongelea maana yake nitaonekana sina kaba na nitashindwa kushirikishwa kuna mambo mengine ya kifamilia. Sawa, ila mkataba wake hauongelei B moja akiondoka. Ila hii B moja hii mtu akitaka kuja kumchukua nani?
Nataka kuondoka.
Ibra. Ushaelewa? Kwa hiyo Ibra anatia huruma. Na hii huruma yake sisi hatuwezi kumuelewa. Kwa sababu gani? Amesema tumchangie pesa. Mimi mwenyewe mmoja wapo niliyomchangia pesa kwa akaunti yake.
Na Harmonize amemchangia 100,000.
Na Harmonize amemchangia 100,000. Sasa bado dogo, si ndio bana? Mdomo unazidi kichwa. Au sikio linazidi kichwa. Umeelewa sio?
Kwa nini Harmonize amemchangia?
Kwa nini amemchangia? Si anaomba msaada. Harmonize si kama fancy. Au? Kwa nini mimi nilivyomchangia kama nani?
Mwanafamilia wa Konde Gang.
Na Harmonize alivyomchangia kama nani? Sisi tunataka B moja ije. Yaani B moja ipo kwenye mkataba, sio Harmonize ndo anayetaka. Hapana, hebu hivi mnaelewa? B moja ipo kwenye mkataba kati ya Chopa, Samo na Jembe ni Jembe.
Nakuelewa?
Hao ndo wanahusika na management kuu ya pale. Hasa Jembe ni Jembe ndo Doni. Ndo anayehusika na mikataba yote. Chopa ndo anayehusika na mikataba yote. Sawa bwana? Kwa hiyo hawa watu, si ndio bwana, ndio ambao wanahusika na masuala ya mkataba na nani?
Na Ibra.
Na Ibra. Na hata Ibra, si ndio bwana, hawa watu wala hawahusu. Management kwa management ndizo ambazo zinahusiana kwenye mkataba. Ushansoma?
Okay.
Hata Harmonize. Sawa bwana? Yuko yeye kama yeye. Sawa bwana? Mambo ya mikataba, mambo ya familia pale, mambo ya hichi, mambo ya hichi, mambo ya hichi, wala husiki yeye. Upo. Kuna watu ambao wanahusika na ile kazi. You know what I'm saying? Kwa hiyo Ibra atie huruma, asitie huruma, acha tuzalilishe, acha atuchafue, acha afanye kila kitu, kwa sababu kila kukicha na hisi Ibra kuna shetani kamuingia kichwani mwake.
Au kuna jeuri anaipata?
Kuna ibilisi. Ana jeuri yoyote, kuna jeuri gani anaipata? Muulize Rich Mavoko iko wapi? Kili iko wapi? Chidi iko wapi? Angela iko wapi? Chidi na Kidi umetoka kwa Alikiba kwa maneno kama hivi. Wako wapi sasa hivi? Wewe unawajua? Ushawahi kuwahoji ukatoka na kitu? Yaani muoji Kili hapo, alafu nyoje mimi. Unatoka na viewers wapi?
Wapi?
Maana yake hamna kitu. Kwa hiyo hanguko la Ibra ni kubwa sana mbele yetu. Nakwambia hicho. Wabongo ni watu fulani hivi wa kukuvutavuta masikio alafu baadaye wanakubwaga. Ushansoma?
Okay.
Wabongo tabia yao wanakuvuta masikio, wanakuvuta masikio, wanakuvuta masikio, wanakuvuta masikio, baadaye wanakubwaga, kwa sababu maisha ya Dar es Salaam tunayajua wenyewe.
Yalikuwa mgumu, lazima utumie akili.
Ibraah naye alikuwa anamjua? Eh? Ibraah nani alikuwa anamjua? Watu wametumia gharama zao, wametumia pesa zao, wametumia IQ yao, wametumia sports nini kusupport kazi zake. Wametumia masponsor juu ya masponsor, wametumia maproducer juu ya maproducer, ma DJ, watangazaji, waandishi, wote wanatumia pesa bro.
Lakini kuna tetesi inasemekana kwamba Ibraah alikuwa anahitaji mchango ule ambao alikuwa anataka alipe kwa kakake Harmonize. Inasemekana kwamba mamake alikuwa anaumwa, kwamba hii hela tayari isha.
Sasa angesema basi mama anaumwa. Wabongo ukipatwa na kitu tuko fasta sana kukusaidia. Angesema bana bi mkubwa anajisikia vizuri anaumwa, labda bi mkubwa anataka kwenda Kenya au India akapate matibabu, inatoka labda milioni 70 au milioni 100. Mbona fasta tu ningechanga? Sasa bado kwenye mchango wa B moja hajatuambia mpaka sasa hivi imefika kiasi gani, anakuja kutuambia ile pesa nimempelekea bi mkubwa alikuwa anaumwa. Ibraah, kumbe bi mkubwa alikuwa anaumwa. Ukija kwenye mambo ya lebo usimchanganye bi mkubwa. Bi mkubwa kama anaumwa ni mambo ya personal. Bi mkubwa anaumwa, tutajua, tutasaidiana, tutachanganya. Sio bwana? Wabongo tugombane vipi? Mtu akifiwa, mtu akiumwa, tunampa support. Sasa baadaye unakuja kutuambia bi mkubwa anaumwa. Kumbe hii pesa tunayochanga sio ya lebo.
Wenyewe kama na familia mlikuwa mjui kama bibi yake mkubwa na nani anaumwa?
Sasa kama hajatoa ripoti na mwenyewe anakuambia kabisa Konde Gang hawezi kuja. Ripoti sisi tunaitoa wapi? Sisi tunajuaje? Yeye ndio mwenye bi mkubwa wake.
Nyinyi ni familia.
Ni familia kweli, lakini sasa na sisi tunataka tujue kama bi mkubwa anaumwa. Sasa yeye amekuja kuongelea kwenye media, basi tufanyeje?
Unaweza kwa nini ameongelea kwenye media na asiwafuate personal? Kwamba aliona kwamba mtashinda kumsaidia?
Kwani mpaka pale amefika pale amemsaidia nani?
Labda mnasaidiana kikazi.
Mpaka pale, no. Kwani Ibraah kwanza anasainiwa pale Konde Gang alikuwa na hela?
Kuna
Alikuja na gari? Alikuja na simu? Alikuja amenyoa? Alikuja amependeza? Kaja mchafu kama chokolaa, anapiga goti pale ofisini pale.
alikuja. Alikuja.
Umesoma?
Alikuja.
Ibraah analala ofisini pale Konde Gang wiki mzima, sio Konde Gang. Kabla ya Konde Gang, Harmonize alikuwa na ofisi yake hapa katikati hapa. Kabla ya kuhamia Konde Gang. Ibraah alikuwa analala kila siku getini mpaka mlinzi anamwambia bana vipi, mimi namsubiri nani Harmonize. Ushasoma?
Okay.
Ibraah alikuwa analala getini ofisini kwa Harmonize siku 7.
Kwa hiyo alikuwa yupo siku 7.
Ibraah, unajua watu wengi, labda nikwambie kitu kimoja. Ibraah alikuwa anakaa hapa, unajua. Ibraah alikuwa anakaa na Miss BSS. Unamjua Miss BSS?
Na misi.
Hapo tungi hapo.
Oh.
Sio kwamba huyu dogo mimi simfahamu. Sawa. Hamisi BSS ndio ilitokea mtu wa kwanza kusainiwa wapi? Konde Gang. Yeye akabahatika Ibraah kwa sababu ni njia moja.
Oh, kwa hiyo Ibraah ilikuwa kipaumbele kwa sababu ni njia.
Yaani njia moja, kijiji kimoja. Na ndoto zake naye atimize. Tumetimiza ndoto zake. Haya ndio malipo yake. Ndoto ambazo sisi tumezitimiza za Ibraah mpaka sasa hivi nyinyi mnamsikia. Haya ndio malipo yake. Ya kutunadi mtandaoni kila kukicha, kutuchafua kila kukicha. Mpaka boss naye kafufuka huko. Kwa sababu anaona too much. Asije akanizoea udogo. Haya ndio malipo ya binadamu unomtendea haki.
Labda huenda mambo yamezidi ya kuitwa chumbani.
Yamezidi nini? Masuala ya kuumwa hayahusiani na chumbani. Masuala ya muziki hayahusiani na chumbani. Yeye atuambie alienda kufanya nini? Mtamoji Ibraah.
Mmoja alienda kufanya nini chumbani kwake?
Yes. Yaani mtamoji Ibraah au mtamoji Harmonize.
Oh.
Na ndio maana nikaulia tena nikatoa mfano hapa. Vyumba vya mastaa sio kama chumba cha kwako wewe na changu mimi.
Okay.
Chumba changu mimi hapa au naweza nikachukua hapa chumba choo sebule. Lakini ukakuta kabisa kile chumba kenyewe nilichochukua kile kitanda futi 6 kwa 6 kimejaa.
Anasema kuna vijana huwa wanaendaga kwa chumbani kwa Konde.
Na yeye mmoja wapo ndo atuambie sasa ni akina nani? Mbona anaficha ficha? Yes, ndo ametuaminisha kwamba alivyo chumbani. Si ndio?
Alito.
Atuambie chumbani alienda kufanya nini?
Akakataa.
Sio akakataa, sana sema aliingia akachurupuka.
Akasema akakataa.
Ndo atuambie sasa hiyo chupuchupu ni nini?
Aliponea chupuchupu.
Alipididiwa au akupididiwa? Kwa hiyo nataka tujue.
Atufahamu.
Na atuambie na hao vijana, atupe ushahidi. La sivyo hili swala litamtokea puani. Nisikilize. Brother in label. Mimi Harmonize ametoka Wasafi, Harmonize sijawahi kumsikia Harmonize anamchafua Diamond hata siku hiyo. Hajamuongelea mabaya yoyote. Labda alizungumzia mziki tu. Hakumzungumzia Diamond mapungufu yake, kwa sababu si binadamu.
Sawa? Kwa hiyo tunavyoachana kwenye kazi, basi tuzungumziane kwenye kazi.
Ni kazi.
Umeelewa? Sasa engo ambayo Ibra niingia, si ndio bana? Ametuchokoza sisi, ndio maana tunasema hivi, Harmonize kaa kimya. Hii bakora tuachie sisi tumchape udogo.
Harmonize alivyosema kwamba alimwambia Mondi leta mikono tushindane, hii ilikuwa na maana gani?
Yaani lete mkono tushindane, si mambo ya business, mambo ya nyota, mambo ya biashara, hiyo ni kawaida. Niwezi kiuchawi, niwezi kiserikali, niwezi kimziki. Ni vitu vya kawaida kwenye kupimana nini hisia za mziki. Harmonize ameshasema mimi Diamond nilijiita chumbani. Au nilishika shavu. Yaani hivyo ni vitu ambavyo havihusiani na mziki. You know what I'm saying? Mziki utabaki kuwa game, mambo ya ndani, mambo ya mikataba, mambo ya familia. Sisi leo hii tunakuja kujua mambo ya mikataba, sina tuhusu nini? Sisi tunachokitaka sisi mumalizane, kila mmoja amalize shughuli zake, huyu afanye kazi yake, huyu afanye kazi zake, tusapoti mziki mzuri. Si ndio? Lakini sasa Ibra engo anayekuja kwamba kama ile alipelekwa ghetto, si ndio bana? Kama aliitiwa chumbani, ndio atuambie chumbani alienda kufanya nini? Au kimefanyika nini? Na atuambie na hao vijana hao ni akina nani, tuwajue, atupe ushahidi. Tofauti na hapo atatoa B mbili, sio B moja tena.
Eh? Tofauti na hapo?
Maana kuichafua brand maana yake si lazima apigwe fine. Yes, itakuwa B mbili. Na mimi nimekuambia hivi, Ibra hili atoki, achomoki.
Kwa alete ushahidi.
Hii achomoki.
Akileta ushahidi.
Eh?
Akileta ushahidi
Akileta ushahidi itakuwa vizuri.
itakuwaje? Hizo B mbili atalipa.
Si kwa eh?
Hizo B mbili atalipa.
Ndio maana nikasemaje? Yaani unajua unanichanganya maswali yako, engo zako sizijui. Sawa? Tunavyozungumzia B, tunavyozungumzia masuala ya chumbani vitu viwili tofauti tofauti. Ndio maana nikasemaje? Afanye yote. Yaani wewe sema yeye tufanye hivi, uliingia chumbani, uliingia sebuleni, ukaingia chooni, ukaingia gizani, hiyo utajua we. Mwisho wa siku watu wanataka B. Yaani wewe ukishatoa B moja atapiga kelele blaza. Bwana hatuwezi kumjibu Ibra. Tushachukua chetu. Hako. Lakini hapa hawezi kuchomoka mpaka atoe B. Kwa hiyo maana yake si huruma yake tuhitaji. Alafu sasa Yesu anachangisha pesa.
Nachangisha.
Anachangisha. Ameshawahi kuambia sasa hivi na milioni 200 au 150 au milioni 70 au sasa hivi ninafikia kiasi hichi. Wewe ushasikia?
Bado yes.
Kwa nini atuambie? Kwa nini anatuaminisha vitu vya kipuuzi baada ya kutuaminisha vitu vya hela ambazo sisi tunachanga? Wewe unajua mpaka sasa hivi kuna kiasi gani?
Bado.
Na kwa nini pesa yetu sisi ya lebo anapeleka sehemu nyingine? Kwa nini pesa yetu ya lebo sisi analipia pango? Wewe unajua sasa leo. Ibra pesa anayochangisha mwisho wa siku amelipia kodi.
Amelipia kodi hiyo.
Baza kuna mengi. Yaani mimi nina mengi. Hizi pesa mnazochanga hizi sio kwamba zinachangwa moja kwa moja kwenye kulipa B. Wewe kwa akili yako aenda kapata B moja akailipa kwenye genge.
Hawezi. Najiuliza.
Nikuulize wewe.
Hawezi, ndo tunajiuliza.
Kwani kipindi hiko Ibra anakula bata sasa alishatuchangia? Kashatusaidia. Ibra kipindi hiko Konde Gang anakula bata. Oya oya, anamwaga hela Kariakoo pale. Oya oya, au sio bana?
Aliwahi kuwachangia vijana mafuta boda boda.
Boda boda.